Mimi ni Sam Amani. Ulimwengu umesherehekea siku ya kimataifa ya wanawake leo hii, huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni haki, usawa kwa wanawake, wasichana wote. Siku hii ikinaadhimishwa kila mwaka tarehe 8 mwezi wa Machi na hutumika kama jukwaa la kimataifa la kuenzi michango ya wanawake katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nyanja ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na hata kitamaduni. Mwanahabari wetu Catherine Imraget ana mkusanyiko wa namna kaunti mbalimbali kote nchini zilivyosherehekea siku hii ya kimataifa ya wanawake.
Wanawake kaunti mbalimbali walikusanyika hapa jijini Nairobi kusherehekea siku ya wanawake duniani, huku wakitoa wito kwa serikali kuweka mikakati na sheria kabambe za kulinda wanawake dhidi ya dhuluma za kijinsia.
We are calling upon our government to say, please come and put your resources to women. We have women leaders outside here who can be able to do incredible work.
Sherehe kuu ziliandaliwa kaunti ya Homa Bay na kuongozwa na Bi Rachel Ruto, ambako washikadau tofauti wakisherehekea siku hii.
I urge all women to join me in the Feed One End Hunger initiative to support sustainable school feeding programs across the country. I call upon every woman to establish a kitchen and fruit garden to boost household food security.
Huko Makueni, umuhimu wa usawazishaji wa kijinsia kupitia elimu na haki za mtoto msichana, kupigwa jeki kwa akina mama kupitia fedha na kilimo, pamoja kuondoa taasubi za jadi za kiume zinazolemaza juhudi za akina mama.
Your Honorable President Ruto, I know you are standing by the women. This is for you. Please see what you can do. We cannot continue suffering like this.
Katika kaunti ya Nyeri, wanawake wameitaka serikali na mashirika mengi kuhakikisha yanaweka sera na taratibu zitakazosaidia katika kufikia usawa wa kijinsia katika jamii.
The two-thirds gender rule is still yet to be actualized, so we still urge and request the government to continue doing the same.
Tukielekea kaunti ya Nakuru, wadau sekta mbalimbali wamesema kuwa nchi imepiga hatua za kimaendeleo kuleta usawa wa kijinsia na kuwataka wanaume kuwa mstari wa mbele katika kusaidia wanawake katika jamii kufikia malengo yao.
Women often lack collateral, and traditional financing institutions may be biased against them, especially when they want to access formal financing.
Na hatimaye wito umetolewa kwa jamii kuhakikisha kuna usawa wa uwezesho kwa wanawake sawa na wanaume. Kiongozi wa kina mama kaunti ya Vihiga Ruth Bukachi akiongoza maadhimisho ya siku ya wanawake duniani katika kaunti hiyo amesema pamekuwa na uzito sana upande wa kuwawezesha watoto wa kike ili hali wa kiume wanasalia nyuma.
As we empower the woman, tukumbuke pia mwanaume anahitaji kukuwa empowered, kwa sababu wanaume ndio hufanya kazi sana.
Catherine Imurgit.